Habari za muda huu mpenzi mfuatiliaji wa Active Man Online, ipo tena mbele zako kisha nakuletea hadithi fupi ya mlima Kilimanjaro. Tu discuss kiundani, tuhakikishe tunaofahamu mlima Kilimanjaro na jina Kilimanjaro lenyewe lina asili ipi na kuna vitu vipi tutavipata kwenye mlima Kilimanjaro, faida zake na changamoto nyingi zinazokumba mlima huu. Kwanza kabisa tu discuss jina Kilimanjaro. Jina Kilimanjaro au asili ya jina la Kilimanjaro alifahamiki kikamilifu. Hii ni kutokana na kuwepo kwa sababu nyingi na maneno mengi ya watafiti mbalimbali waliokuja kabla. Lakini vyanzo vya kimaandishi vinajulikana tangu takriban mwaka 1860 ambapo wapelelezi wa kizungu walitumia jina hilo katika taarifa zao wakinadi Kilimanjaro ni jina la Kiswahili. Pamoja na umbo hili kulikuwa pia na tahajia ya sehemu mbili ama mgawanyiko wa hili jina kwamba kuna kilima na kuna njaro, au kwa namna ya Kijerumani kilima Tischaro, Wajerumani hao. Vile vile kuna mtu mmoja anaitwa Johann Ludwig Krapf aliandika mnamo mwaka 1860 kwa Waswahili waishio pwani waliita mlima huo Kilimanjaro. Alisema pia kwamba hao Waswahili walieleza namna yake kuwa ama mlima mkubwa, yani Kilimanjaro ikiwa inamaanisha mlima mkubwa au mlima wa misafara. Ingawa vile vile mwenyewe hakukubali maelezo hayo. Kwa elezo la mwisho, kilima kilimaanisha mlima na jaro labda lilimaanisha misafara. Hiyo ni kutokana na Johann Ludwig Krapf. Pia mtafiti mwingine anaitwa Jim Thompson aliandika mnamo mwaka 1885 kuwa jina Kilimanjaro lilichukuliwa mara nyingi kuwa na maana ya mlima mkubwa, lakini mwenyewe alipendelea maelezo tofauti yaliyosema mlima mweupe. Yani njaro ni Kiswahili cha zamani kwa ng'ara. Kwa Jim Thompson ye alidai kuwa Kilimanjaro lina maana mlima mweupe, huku Johann Ludwig akisema Kilimanjaro kuwa lina maana mlima wa misafara. Lakini pia Krapf aliandika ya kwamba aliwahi kuwatembelea Wakamba mnamo mwaka 1889 waliouita mlima Kimajajeu, yani mlima mweupe. Leo hii Wakamba wangesema Kimakieu. Wakamba nadhani wananifahamu, wananipata zaidi. Na elezo hili limekubaliwa na watafiti mbalimbali. Watafiti wengi akiwemo akina Krapf wamekubali kwamba mlima Kilimanjaro au Kimajajeu inamaanisha ni mlima mweupe. Wengine huona ya kwamba ni wazungu wasiojua Kiswahili vyema waliochanganya mlima na kilima. Vile vile watafiti wengine wamejaribu kuona msingi wa jina katika lugha ya Kichaga, Wachaga. Hapo wanadai uwezekano kuwa Kileman limetokana na neno la Kichaga kileme, linalomaanisha kinachoshinda, au neno kilelema linalomaanisha kilichokuwa vigumu, kilichoshindikana wakimaanisha. Katika hoja hiyo, jaro imeonekana na Kichaga njaare, yani aina ya ndege au kufuatana na wengine chui, au kutoka neno jaro msafara. Elezo lingine vile vile ni kwamba Wachaga walisema mlima huo hauwezi kupandwa, yani Kilimanjaro au Kilimanjaro, na wapagazi au wasafiri kutoka pwani walichukua kuwa jina la mlima wa jina la mlima na kutafsiri vile kwa wazungu. Lakini tangu miaka ya 1880 mlima umekuwa sehemu ya Afrika Mashariki ya Kijerumani, ukaitwa Kilima Ndicharo kwa Kijerumani. Lakini tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 1889 Hans Meyer alikuwa mtu wa kwanza aliyejulikana kupanda mlima na kufika hadi kilele cha Kibo. Alichagua jina la Kaiser Wilhelm au ncha ya Kaiser Wilhelm. Jina hilo lilitumika hadi Tanzania ilipoundwa mwaka 1964 na kilele kubadilishiwa jina kuwa Uhuru, likiwa na maana ya kilele cha uhuru. Hii ni kwa ufupi ya asili ya jina la Kilimanjaro toka lilipoanza kwa watafiti mbalimbali mwaka 1860, 1885 mpaka mtu wa mwisho Hans Meyer alipopanda na kupa jina lake mpaka pale Tanzania ilipoundwa mwaka 1964 na kilele kuitwa kilele cha uhuru. Usikose sehemu nyingine inayofuata ili kuangalia tabia ya nchi na jiolojia ya mlima na tabia zake, uoto, wanyama na vyote vinavyopatikana katika mlima Kilimanjaro. Mimi ni Active Man. Usikose wakati mwingine, nipo hapa na wewe kila wakati kuletea habari na hadithi tofauti tofauti. Nakupenda sana.
Every hour.
Every hour and water. Today is actually easier than yesterday. You know, you get used to the altitude pretty quick. But there's this guy I know, his name is Cedric. He's a punk. He's the biggest punk on Kilimanjaro.